Haji, umemsikia Clayton Chipando Baba Levo, mbunge huyu wa Kigoma mjini, akijaribu kuchangia bungeni na kumweleza Mheshimiwa Waziri Paul Makonda pale na Hamisi Mwinjuma kuchukua haya maoni ya kwenda kuifanya timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuwa bora zaidi. Tunaanzia wapi hapa kwenye kukusanya vijana wawili wawili kutoka kwenye kila jimbo, tuwe na vijana 800, Mr. Gamondi apate vijana 23.
Unajua Baba Levo,
Where is Mr. Gamondi?
Baba Levo kokote ulipo. Mimi nadhani Baba Levo cha kufanya. Unajua sio vizuri mtu ukichukua kiti chake alafu kumkosoa, alafu ukizingatia rafiki yangu. Alafu na hivi anasikia. Mpira ndugu yangu hauko hivyo. Hao wachezaji wachukue Tunduru wawili, Kaliua wawili, Butimba wawili, watatu, wakija hapa. Kwanza kocha Gamondi na hakika hatapata hata mchezaji mmoja wa timu ya taifa. Vipaji vinaweza vikawepo, lakini nazungumzia timu ya taifa inayokwenda kushiriki AFCON. Wanahitaji exposure, kucheza ligi, kucheza mashindano ya kimataifa, kupata uzoefu. Yaani haiwezekani katika miezi iliyobaki au mwaka uliobaki uwakusanye wachezaji alafu wale ndio utegemee kwenda kwenye AFCON. Wallahi nakwambia kama tutafanya hivyo, mechi ya kwanza hapa mfano ufunguzi na Egypt, wale wachezaji wanafungwa 9 au 12.
9 chache.
Ngoja nikwambie.
Eh?
Pan Africa wakati ikiwa kwenye peak, kina Tenga, Adolf, Kweche, Kasim Manara, Ponda Mali, si nani nani, waliambiwa na walielekezwa kama hivi na Baba Levo. Na tena bahati nzuri walielekezwa kutokea huko Kigoma na wanachama Pani ilikuwa na nguvu sana. Wanachama wa Pani tawi la Kigoma, Kazula Mimba, wakasema kuna mtoto Kazula Mimba hatari, ana uwezo mkubwa, wachezaji wenu kina Peter Tino wote takataka. Watu wakakusanya nauli zao kule Kigoma, wakamleta.
Wakamtuma.
Na treni kaja na wazee, kasindikizwa mazoezini pale Jangwani, Yanga pano pa mazoezi Jangwani. Kufika tu kocha marehemu Kilambo, Asman Kilambo, ndio mchezaji watu wanamsubiri kumuona, mchezaji kutoka Kazula Mimba aje kuchukua nafasi ya Peter Tino. Kocha Kilambo kamwangalia yule mchezaji wakati anafunga viatu tu, akasema hapa hamna mchezaji. Unajua kuna yani ile exposure, unajua kufunga viatu vya mpira ni tofauti na kufunga raba, kufunga viatu vya ngozi. Alipomwangalia tu namna anavyofunga viatu vyake vya mpira, akasema hapa hamna, rudisheni Kazula Mimba. Hawa wachezaji kuwatoa kwenye mawilaya, ilishakuwepo timu ya taifa ilikuwa inaitwa nini? Maboresho.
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 Enzi ya Jamal Malinzi alipatikana nani? Hiyo ilishafanyika Baba Levo. Wala haiwezekani. Wachezaji lazima wacheze wapate exposure. Wachezaji wanaocheza AFCON ni wenye exposure ya kutosha. Umri is not, yani sio sababu. Leo nikuulize swali. Samatta ni mkubwa kidogo. Haya, nani anamuweza Samatta? Tuwe realistic. Na ukubwa wake, Chama ni mkubwa mzee. Wale Simba wote timu nzima, nani anamuweza Chama? Umri katika mpira inategemea fitness yako. Haijalishi kama fitness yako iko sawa sawa. Hawa vijana wangapi tushawaleta wameshindwa kuprove?
Lakini
Wapo vipaji, tuvitumie hivyo vipaji anavyovisema Baba Levo. Mpango ni mzuri, lakini for the future.
na mimi nitaka turudi,
For the future, ngoja sio AFCON
Sio AFCON.
nitaka turudi sawa.
kwa ajili ya miaka 10 5 ijayo, sawa, it's fine.
Nitaka turudi huko kwa ambako umetaja Tunduru, Kaliua, Kazura Mimba na sehemu zote za Tanzania.
Kazula Mimba
Wote tutakubaliana kwenye hili kwamba tuna vipaji huko tuliko. Yaani vipaji vya kucheza mpira vipo.
vipo, no doubt.
Edo, tunafanyaje kama taifa kuvipata hivyo vipaji na vije vinufaishe, labda sio AFCON hii, AFCON inayokuja, tunafanyaje kwenye kuwapata hao vijana? Kwa sababu wote tunakubaliana hao vijana wapo. Leo ukienda hapo Kawe hapo, ukienda Kinondoni pale, nenda Temeke, yani watu wanakiwesha kule.
Wapo. Mm.
Tunafanyaje kuwapata hawa vijana?
Kuna namna tofauti Oscar ya kupata vijana. Kwa mfano, mimi huwa inanisikitisha sana ukiambia bwana kuna kijana mzuri sana, Blaza Edo mtafutie timu. Hao wananiambia watu wamenipigia simu wako Mbozi. Mbozi wana timu, huyo kijana hayupo. Haya, kijana kavuka Mbeya, kuna timu pale Prisons nani nani wote ujue Yanga walimchukua Eddie Lunyamila kutoka Biashara Shinyanga. Yaani alikuwa na talent na alionyesha kwanza pale. Yaani wewe hauwezi ukawa na talent ya ajabu ukaniambia mimi Prison Mbeya City Mbeya Kwanza hawaja kuona.
Wasikuone uje Yanga Simba.
Uje national team Yanga au Simba. Kuna programu hizi zipo, kulikuwa kuna program za UMISETA za wapi, watu wanaanza kuonekana huko na huko huko wenyewe wanaenda timu za daraja la kwanza au ligi kuu. Sisi tunataka tufanye charity, sio charity. Mapambano duniani kote Oscar ni makubwa ya kuleta talents. Hiyo yani nchi nzima hadi ikuone inabidi uwe special sana. Hao wachezaji wapo, lakini kwa nini utoke huko ushindwe? Na bado sisi tuna under 17, mimi nimesafiri nao under 20, wana wachezaji wametoka huko Tabora, Nzega, wapi wameonekana kwa sababu ni exceptional. Hili swala sio la kihisani hisani. Onyesha kama una uwezo, onyesha, sisi tunakuchukulia. Kwani wakina Sajigu ametoka wapi? Sajigu akatoka sijui Makanda na Stars, sijui kaenda Prisons. Kaenda Moro, kaenda Yanga. Yaani lazima tu utaonekana. Wazungu wanasema the golden fish has no hiding place.
Lazima itaonekana tu.
Yaani lazima kuna kitu kitaonekana.